Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Rwanda Television, ni wakati mwingine ambapo tunakukaribisha kufuatilia vipindi vyetu. Leo hii tumekuja kivingine, tumekuja kwa lugha ya Kiswahili ambayo hujaizoea. Ni katika kipindi cha 360, kipindi ambacho tumekuwa tukikiendesha kwa lugha ya Kinyarwanda, lakini leo kwa sababu maalum ya jicho la mwanahabari ambalo linazunguka katika matukio mbalimbali ya ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yuko nchini kwa ziara siku mbili. Basi imebidi tubadilishe lugha kidogo katika kipindi hiki, na ndio maana wahusika katika kipindi hiki wanatofautiana na uliowazoea. 360 ni kipindi ambacho kinakuja kupitia Rwanda Television, lakini hivi sasa utakapoanza kuandana nasi katika kipindi hiki utajua mengi yanayohusu ziara ya Rais Samia Suluhu hapa nchini, na mimi nayekusabahi ni Ruziga Emmanuel Masantura. Endana nami katika kipindi hiki tukianza moja kwa moja kukwambia kwamba Rais Samia Suluhu Hassan yupo nchini Rwanda kwa ziara ya siku mbili, ziara ambayo ameambatana pamoja na wageni mbalimbali ambao wako hapa nchini kuangalia vipi mahusiano kati ya Rwanda na Tanzania yanaweza kuboreshwa katika nyanja mbalimbali, iwe kisiasa, kiusalama, masuala ya elimu pamoja na viwanda. Na moja kati ya maeneo muhimu ambayo atatembelea siku hii ya leo ni pamoja na eneo la viwanda hapa Kigali, ama Free Economic Zone, ambalo lina viwanda vingi, na miongoni mwa viwanda atakavyotembelea ni kiwanda cha Inyange kinachochakata maziwa, jambo ambalo linaendana moja kwa moja na makubaliano yaliyosainiwa siku ya jana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipokuwa akishuhudia pamoja na mwenyeji wake Rais Paul Kagame. Studio ninao wageni ambao watanisaidia kuchambua mambo mbalimbali yanayohusiana na ziara hii na kuangalia umuhimu wake na jambo ambalo naweza nikasema tutajifunza kupitia ziara hii. Ninaye pembeni yangu anaitwa Kemilembe Njunwa. Huyu ni mtu yupo katika sekta ya benki kwa takriban miaka 7 ama 8. Naam, nafikiri inafikia miaka 10 sasa hivi. Ndio, karibu sana katika studio za Rwanda Television.
Asante sana.
Naam. Kemilembe Njunwa, wewe una mengi ya kutuambia kuhusu mahusiano kati ya Rwanda na Tanzania, lakini ninaye pia studio mhariri mkuu wa RBA, ina maana vyombo vyote vya habari vilivyopo ndani ya RBA. Huyu ndio mhariri mkuu, anaitwa Silvanus Karemera. Silvanus, nakushukuru kwa kukubali mwaliko wangu.
Asante.
Kipindi ni 360 na tunakwenda kuzungusha mboni ya macho yetu kuangalia pande mbalimbali za nchi, hasa katika sekta mbalimbali ambazo Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na ujumbe wake wameamua kugusia. Labda tuanze moja kwa moja, wewe umeichukulia vipi ziara hii ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Rwanda?
Na mimi nimechukulia kama ni ziara ambayo ni mwendelezo wa uhusiano bora ambao upo kati ya Tanzania na Rwanda, kwa sababu kama unakumbuka vizuri sana ilikuwa ni kitu kama mwezi wa 4 mwaka 2016 ambapo hayati Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipochaguliwa kule Tanzania kuwa katika awamu ya 5 ya kuongoza nchi ya Tanzania. Ziara yake ya kwanza ilikuwa ni kuja Rwanda, ilikuwa kitu kama mwezi wa 4 hivi, wakati tunakaribia juma la kumbukumbu za mauaji dhidi ya Watutsi hapa Rwanda. Na unakumbuka siku wakati huo alikaa Rwanda kitu kama siku 3 hivi na nini, baadaye ndo akawa amerejea. Ilikuwa ni nchi yake ya kwanza, ziara yake ya kwanza kama rais kwenda katika nchi za nje. Na huyu sasa ambaye ni rais wa Tanzania sasa hivi alikuwa wakati huo alikuwa ni makamu wa rais, kwa hivyo katika awamu ya 5 kule nchini Tanzania. Sasa mimi naona kwa kweli kuja Rwanda Rais Samia ni kwamba ni katika muktadha huo wa kuweza kuendeleza ule uhusiano bora ambao umekuwepo baina ya Tanzania, lakini zaidi baina ya marais wawili, hayati Rais Dr. Magufuli pamoja na rais wa Rwanda. Lakini vile vile kwa sababu huyu ni rais ambaye amehudumu katika kipindi cha awamu ya 5, sasa hivi yupo katika awamu ya 6 kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi mimi naona kwamba ni katika, hata yeye mwenyewe amezungumza katika hotuba yake ya jana akasema kwamba Tanzania na Rwanda ni nchi ambazo ziko karibu. Kwa hivyo kuja kwake hapa Rwanda kwa kimsingi ni kwamba ni kama kwenda anazidisha ule uhusiano ambao tayari ulikuwepo kihistoria. Ni sio uhusiano ambao umeanza jana, ni uhusiano ambao umekuwepo tokea enzi na enzi, na kwa hivyo mimi naona kwamba ni ziara ambayo kwa kweli ni ya umuhimu mkubwa baina ya wananchi wa Rwanda pamoja na Tanzania.
Labda nitarudi kwako, tuambie huo uhusiano unaosema kwamba ulikuwa ni mzuri na amekuja kuboresha zaidi. Utuambie kwa kuangalia zile nyanja ambazo wameamua kujikita yeye na ujumbe wake katika ziara hii, ili tuweze kuoanisha hasa na kile ambacho tunakitarajia katika matokeo ya ziara hii. Lakini kwako Kemilembe, nafikiri swali ninaloweza kukuuliza kwa sasa hivi, unajisikiaje kuwa na rais mwanamke katika ukanda wa Afrika Mashariki? Ni mara ya kwanza na sijui kama kwa matarajio yako ilikuwa ni kitu ambacho unaona ni karibu hivi karibuni kwamba itatokea tuwe na rais mwanamke.
Ukiuliza kwa matarajio yangu, kwa kweli naweza nikasema sikutarajia.
Kwa sababu ukiangalia kwanza, pamoja na kwamba yule mama amefanya vitu vingi, ukiangalia kwa sababu alikuwa anafanya kazi na hayati Magufuli, rais aliyepita, na amekuwa akizunguka sehemu nyingi na nini. Kwa hiyo hatukufikiria kwamba siku moja, sana sana kwa East Africa, naweza nikasema kwamba tungeweza kupata, lakini kama yeye alivyosema kwamba yeye tangu zamani alikuwa na yeye mwenyewe alikuwa hajui kama siku moja angeweza kuwa rais, lakini kwa bahati mbaya naweza nikasema ikatokea iliyotokea.
Ilikuwa bahati mbaya.
Naweza nikasema, lakini na vile vile pia tunaweza tukasema kwamba ilikuwa bahati mbaya, lakini siku zote kwenye bahati mbaya saa nyingine kuna kuwaga na bahati nzuri sehemu nyingine. So yeye kuingia kwa kweli ilikuwa ni kwa wanawake kama sisi ni kitu ambacho tumeona ni kitu kinawezekana, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi amefanya, anaendeleza vile ambavyo hayati Magufuli aliyafanya, lakini pia anaboresha zaidi, naweza nikasema, kwa sababu kila kiongozi anakuja na mbinu zake na njia zake. Kwa hiyo kama alivyosema hapa kaka Emena kwamba Magufuli alifika hapa alipochaguliwa tu akaja hapa akakaa siku tatu. Kwa hiyo naye alienda akazunguka East Africa. Anachojitahidi sana sana ni kuhakikisha kwamba anaboresha ule urafiki uliopo kati ya Tanzania na nchi zote, kwa sababu hiyo itasaidia pia kwa ajili ya kibiashara kwenye kila kitengo, ili angalau mtu ukienda Tanzania kama Mnyarwanda unatoka unaenda Tanzania haujifikiri kama we ni mgeni sana. Na Mtanzania akija huku anajiona kwamba yuko nyumbani. Ni mahusiano ambayo yalikuwepo tangu enzi za hayati Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mama kuingia amekuja naye na vitu vyake, na najua kwamba ni vitu vingi tutaweza kuona kama mwanamke kwamba mwanamke naye pia anaweza.
Naam, mwanamke anaweza, na ndio maana katika kipindi hiki cha ziara yake haujaona wanaume wakikaa katika vijiwe hivi peke yao.
Aha.
Kila tukifanya vipindi vijiweni vyetu kwetu hapa tunamweka mwanamke asimamie, kwa sababu tunaweza tukajifanya kuongea katika sekta zote wakati kuna wahusika wenyewe.
Kabisa.
Ndio maana umekaa katika meza hii, na muda mfupi ujao tukiweza kukubaliwa na teknolojia ya Skype tutaweza kuwa na Profesa Verdiana Masanja ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa kitengo cha utafiti katika chuo kikuu cha Rwanda hapa nchini Rwanda, lakini sasa hivi yuko katika chuo kikuu cha Mandela pale Arusha.
Nashukuru.
Hivyo basi nafikiri teknolojia ikikubali basi tutakuja kuwa naye, lakini kwako Silvanus, nafikiri wakati tunajadili kuhusu ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan, nilikuwa nimekuambia tutarejelea katika yale mambo ambayo ameamua kujikita katika ziara hii, ikiwa ni pamoja na maeneo aliyoyatembelea, lakini pia na makubaliano yaliyofikiwa kati ya Rwanda na Tanzania. Hiyo jana kuna makubaliano ambayo yamesainiwa. Tuanze na makubaliano yaliyosainiwa. Nafikiri unaweza ukatupitia moja baada ya nyingine na kutuambia umuhimu wake.
Na mimi naona kwamba kitu ambacho wamejikita pamoja na mwenyeji wake, jana amesaini makubaliano kadhaa, lakini makubwa zaidi ni katika nyanja kama nne hivi. Nyanja ya kwanza ni kuhusu TEHAMA. Na TEHAMA ni kwamba yeye mwenyewe amekiri kwamba kidogo Rwanda imepiga hatua ikilinganishwa na Tanzania. Na akasema kwamba kupitia haya makubaliano basi huenda mafundi, baadhi ya watu kutoka Rwanda ambao kidogo wamebobea katika swala hili wanaweza labda akaenda zao Tanzania na kuweza kufanya ule uzoefu na kubadilishana uzoefu na ndugu zetu wa Tanzania. Lakini vile vile hii haina maana kwamba Watanzania wenyewe pia hawatakuja Rwanda, hapana, kwa sababu yeye amesema kwamba hata Watanzania kidogo wanajitahidi, na angependa yeye kuona kwamba nchi mbili zinakwenda katika uelekeo mmoja wa masuala ya TEHAMA. Na kama unavyotambua ni kwamba sasa hivi ulimwengu wa sasa hivi tunajaribu kuondoka ule mfumo wa zamani ambao maarufu kama analogia, tunaingia kwenye mfumo wa kidijitali ambapo sasa biashara zote zinafanyika katika mtandao, si kwamba biashara zote, yani sasa hivi dunia yote ndio inaelekea kule. Na hata yeye mwenyewe amesema kwamba kama dunia inaelekea kule, basi nchi za Rwanda na Tanzania hazipaswi kusalia nyuma, hazipaswi kujivutavuta, lazima ziende na wakati. Hilo ni mosi. Lakini pili, wamesaini makubaliano kuhusu uhamiaji. Uhamiaji kwa maana kwamba labda watu hawakuelewa sana kuhusu kile ambacho kimo katika makubaliano haya, lakini kimsingi ni kwamba ukiangalia kwa mfano katika itifaki mbalimbali za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna itifaki wanasema ni cross border protocol business, watu kutoka nchi moja kwenda nyingine. Sasa kila unavovuka katika sheria za kimataifa, kila unapovuka kutoka nchi moja kwenda nyingine, lazima uwe na itifaki ambayo inakuruhusu kuweza kufanya vile. Na kufanya vile lazima kuwepo na sheria.
Lazima kuwepo na makubaliano, lazima kuwepo na vigezo, lazima kuwepo na masharti, maangalizo fulani na nini.
Masharti
Sasa hayo yote yamo katika makubaliano haya ambayo wamesaini jana. Kwa hivyo baada ya makubaliano haya, nakumbuka haya ni makubaliano ambayo yamefikiwa baada ya viongozi wa nchi mbili katika ngazi ya mawaziri, ngazi ya wakurugenzi kufanya mazungumzo ya hapa na pale, na mwisho kuleta nani hizo haya makubaliano mbele ya marais na baadaye marais kusimamia na kusainiwa kwa mkataba huo. Lakini ukiachilia hilo, kuna vile vile mkataba kuhusu masuala ya ushirikiano wa kibiashara ama hata miundombinu. Na nakumbuka hata yeye mwenyewe ametaja kwamba ukiangalia kwa mfano swala la uzalishaji, kwa mfano viwanda, kuna kiwanda ambacho nimekitaja cha Inyange ambacho kinazalisha maziwa na juisi na vimiminika vya aina nyingine ambavyo tunavitumia nyumbani. Lakini akasema kwamba hilo eneo pia kidogo Rwanda imepiga hatua kwa namna moja ama nyingine, na wangependelea kwamba hili eneo la magharibi mwa Tanzania ambapo ni mashariki mwa Rwanda, basi angalau kwa mfano, kwa sababu lina ng'ombe wengi wa maziwa na nini, wafugaji wako wengi na nini, lakini ukiangalia katika sekta ya kuchakata nani maziwa bado kama halijapiga hatua. Kwa hivyo makubaliano kama hayo yatasaidia kwamba hata ukiangalia katika umbali kwamba kwa mfano kutoka Isaka kuja Rwanda ni tofauti na kutoka Isaka kwenda kwa mfano Dar es Salaam, ama kutoka labda niseme Shinyanga kwenda Dar es Salaam ni tofauti na kutoka Shinyanga kuja Rwanda. Hilo ni mosi. Lakini ukiangalia haya makubaliano, sijui kwa sababu sikuenda chini zaidi, lakini hata kumekuwepo na miradi, unatambua wewe ni mwanauchumi, unatambua kwamba kuna mradi ambao nchi mbili zilikuwa zinashirikiana, ambapo shirika la ndege la Rwanda Air ilitakiwa itoe minofu ya samaki kutoka pale jijini Mwanza pale ambako ni katika mwambao wa Ziwa Victoria kwenda katika nchi za Ulaya. Pengine kutokana na masuala ya uviko 19 kidogo imechangia labda kudorora kidogo, lakini bado wakati huo upo. Sasa haya ni makubaliano ambayo kimsingi nchi zote mbili zinanuia kwamba zijikakamue na kuweza kuhakikisha kwamba zinapata tija kutokana na huu ushirikiano wa pamoja. Kitu kingine tumeshuhudia kwamba ukiangalia kwa mfano serikali mbili sasa hivi, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia na serikali ya Rwanda hapa kidogo wanazidi kuwaimarisha vijana. Kwa mfano nilikuwa naangalia wakurugenzi mbalimbali, hata ukiangalia katika wakuu wa wilaya 139 ambao amewateua juzi juzi hapa, nadhani hajapita hata mwezi ameteuliwa. Ukiangalia kwa kweli rika lao ni vijana wa miaka 30, 40 na nini. Juzi nilikuwa naangalia kwa mfano, ukiangalia mkoa kama Simiyu na baadhi ya wilaya, nilikuwa na cheki naangalia mkoa wa Simiyu kule Shinyanga. Siku hizi ni mkoa, sio tena wilaya ya Shinyanga. Ukiangalia kwa mfano mkoa wa Simiyu na kwa mfano ukaangalia kwa mfano mkoa wa wilaya mkoa wa Simiyu ukaangalia, huo ni mfano kidogo najaribu kutoa. Ukaangalia mkoa wa wilaya kwa mfano wilaya hii Temeke umeshuhudia wewe mwenyewe.
ya Temeke
Unaona kidogo kweli ni vijana, ni swala ambalo sisi Rwanda huku kidogo limepewa kipaumbele, miaka nenda miaka rudi, takriban miongo kama miwili imepita. Sasa katika ushirikiano huo kwamba kuwaimarisha vijana wanawake kwa ujumla, na yenyewe ni sehemu ambayo kidogo ni kama viongozi wa nchi mbili wanazidi kuhakikisha kwamba sasa hii hatua ama katika ile eneo lazima wapige hatua. Kwa hivyo nadhani kwa ufupi tu naweza nikazungumzia hilo na labda pengine tutakuja labda kurejea.
tutagusia na mambo mengine yapo masuala ya miundombinu kama ujenzi wa reli ya kati. Nafikiri hapo ndio Kemi inakuhusu zaidi, kwa sababu tunapozungumzia watu waliopo katika sekta ya benki, miradi mbalimbali inahitaji pesa na biashara mara zote ni kuwezeshwa, kwa sababu kama hakuna kuwezeshwa katika masuala ya biashara, ina maana nazungumzia kuwezeshwa ikiwa ni pamoja na kuweka miundombinu thabiti itakayosaidia watu kusafirisha kutoka eneo moja kwenda jingine. Tupo tunazungumzia mradi wa ujenzi wa reli ya kati kufika mpaka Rwanda na ikiwezekana kwenda mpaka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Hivi unaona kwamba ni njozi ambayo inaweza kafikiwa katika muongo huu?
Kabisa, kwa sababu ukiangalia kwa sasa mpaka kama sijakosea mwezi uliopita kutoka Dar es Salaam, kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka kwenda Morogoro kilikuwa kimekamilika kwa asilimia 98 kama sijakosea. Kwa hiyo jinsi ambavyo unajua kila mtu anakuja na anavyofikiria kwamba yeye mama ameingia, hatujui kama hii miradi itaendelea, lakini kila zama na miongo yake kabisa.
Kila zama na miongo yake.
Lakini huyu mama kwa sababu hata kabla marehemu hajaenda ilikuwa inaendelea, lakini uzuri ni kwamba naye alikuwa nyuma kwa sababu alikuwa makamu wa rais kama alivyosema Karemera. Kwa hiyo vitu vyote ukiangalia miradi yote ilikuwa inaendelea alikuwa anajua.
Alikuwa anajua tufanyeje, alikuwa anajua hela zinatoka wapi, alikuwa anajua hela tuziweke wapi. Kwa hiyo ukiangalia ule mradi, mimi ninachojua kwamba ule mradi unaenda kukamilika kwa sababu tayari hata upande wa kutoka sasa Morogoro kuelekea sasa wameshauanza.
Kutoka Morogoro mpaka Makutopora.
Makutopora wameshauanza. Kwa hiyo maana yake huu mwingine kama sikosea mwezi wa 10 ndio ataleta sasa zile
Kutoka Mwanza kwenda Isaka ili waje kutoka Isaka kuja Rufiji.
aha, kutoka kwa hiyo inawezekana kabisa kwa sababu wanaenda kwa spidi. Kama alivyosema, kama nani yake anaosema kwamba kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Yaani kazi inaendelea, sio kwamba imesimama. Una maisha yanaendelea, ndivyo wengine wanaenda mbele za haki, lakini kazi inaendelea. Na kweli anaonyesha kwamba kazi inaendelea.
Hivi tunavyoongea ni kwamba jana saa kama hizi ulikuwa ndani ya nchi yake. Leo saa kama hizi uko ndani ya Rwanda. Japo mipaka imefungwa ndio tunatumia anga, lakini wewe ambaye unatembelea mataifa yote mawili, labda unaona muingiliano wa wananchi ni sawa na haiba tuliyoiona kati ya marais wote wawili na jinsi walivyokuwa wanaonyeshana tabasamu na kuhusiana kweli, unaona kwamba ni majirani, si majirani tena, ndugu.
Kabisa. Ukiwa kule, kwanza ukiwa kule mtu aweza akauliza kwamba huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi. Kila mtu anajua huyu ni ndugu, huyu ni ndugu. Ukienda kama umeenda tuseme umeenda sokoni, huwezi ukajua kwamba, kwa sababu kwanza lugha ya kule wanaongea Kiswahili. Na wengi ambao wako kule kutoka hapa akifika kule anaongea Kiswahili. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba huyu lazima ni huyu ni Mnyarwanda. Ukienda makanisani unakuta wamejaa, lakini huwezi ukajua huyu ni yupi, huyu ni yupi. Kila sekta, kila upande wapo. Yaani ule uhusiano upo kabisa. Ule uhusiano upo, na ndio maana hata mama kuja hapa ameongeza kabisa. Kwa hiyo kiasi kwamba hata kama wa kule kutoka Tanzania, kwa sababu kutoka huku kwenda kule ni wengi sana. Kutoka kule kuja huku bado hawajazoea ile sana. Lakini najua kwa mama kuja hapa, Mama Samia Suluhu Hassan, tunamuita mama.
Ni chachu.
Ni chachu ambayo itasaidia sasa Watanzania wengi kuja na at least pia kusaidia kwa ajili ya kuwekeza na kitu kama hicho, na au kutoka huku kwenda kuwekeza, kwa sababu kama nilivyosema tangu wakati wa Mwalimu hayati kulikuwa kuna ule undugu, urafiki. Yaani ukiangalia hizi sehemu zote hizi kuna undugu na urafiki. Kwa hiyo unakuta ndugu mtu yuko hapa na ndugu kule. Kwa hiyo yani huwezi ukatenganisha. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na tuje kwenye swala la elimu. Katika mikataba ambayo ilinishangaza kidogo ni mkataba wa elimu, kwa sababu katika matarajio yangu nilikuwa najua ndio katika viwanda tunaweza, tuna mengi ya kushirikiana, ndio katika masuala mengi ya sekta mbalimbali ambazo walisaini mikataba, lakini kwenye swala la elimu kidogo nilishtuka kidogo. Kwa hiyo wewe ilikuwa kama hivyo kwako?
Kwa nini ulishtuka?
Sikutarajia, kwa sababu wengi wanahabari tunakuwa tunajifanya viherehere kuchungulia kwenye akili za mtu na kujua watajadili hivi na hivi na hivi. Tunaanza kuisema mapema kabla hata hawajafanya. Kwa hiyo kiherehere changu kilikuwa kimenipeleka kote, lakini hapo sikufika.
Naam.
Na wewe ilikuwa hivyo?
Mimi sijashangaa kwa sababu kiasi kikubwa cha hii mikataba ukiangalia katika wigo mpana wa Afrika Mashariki utakuta kwa namna moja ama nyingine kuna uhusiano. Hilo ni mosi. Lakini kabla sijagusia hilo, nirudi labda kwa dada yangu ambalo alisema kuhusu ushirikiano na ujirani mwema. Ukiangalia hata Rais Samia mwenyewe kipindi anakula kiapo, alisema, maana nilikuwa nafuatilia, alisema kwamba huyu aliyesimama hapa ni rais, tena rais mwanamke. Na tokea tarehe 19 mwezi wa 3 ama Machi 2021 alipokula kiapo kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 6, ametembelea hizi nchi zote za kanda hii na licha ya Sudani Kusini katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini hizi nchi ambazo kwa namna moja ama nyingine ni waasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ameshazitembelea, na leo yuko Rwanda.
Ukiachana na Sudani ya Kusini tu.
Na huyu ni mtu ambaye kama tulivyosema kutokea mwanzo ni kwamba amekuwa katika serikali tokea awamu ya 5, takriban sasa hivi ni mwaka wake wa 6 ndio unaendelea. Pamoja na kwamba alikuwa kidogo anafahamu kila kitu kinachoendelea katika utendaji kazi wa serikali kwa ujumla, lakini vile vile kuna sehemu kama wewe ni kiongozi, kama ni kiongozi kidogo ni naibu, lazima kuna siri fulani ambayo unakuwa hujui. Umeona? Kwa hivyo mimi naona kwamba mosi, kutembelea katika hizi nchi lazima ni kujaribu kujipanga zaidi, kuweza kujua sera na utendaji kazi wa eneo hili la Afrika Mashariki, pengine hata na kati, changamoto zilizomo na nini, kuwa kama rais. Hilo ni mosi. Lakini pili, nakumbuka takriban mwezi mmoja uliopita, hata ufiki kitu kama wiki tatu zilizopita, alipokuwa akihutubia viongozi pale nyumbani pale Tanzania, alikuwa anasema kwamba kuna namna fulani alikuwa anafurahia baadhi ya maeneo ambayo Rwanda kidogo inajitahidi, na akawa amesema kwamba Tanzania pia ingependa kufanya hivyo, na akawa ametoa mfano mwenyewe kwamba huu mradi wa Rwanda ambao unawahamasisha watu kuja Rwanda, kuweza kutembelea Rwanda, maarufu kuitangaza nchi, maarufu vivutio vya nchi, kwa mfano maarufu kama Visit
Kuitangaza nchi nje.
Visit Rwanda.
Rwanda. Akasema kwamba katika eneo hili lote la Afrika Mashariki ni Rwanda peke yake ambayo inatumia huu mfumo, na kwa kweli umejaribu kuleta tija ukiangalia kimsingi. Na akawaambia viongozi kwamba lazima wajitahidi kwamba ile eneo la, yani wajaribu kujaribu kutekeleza mkakati huo katika nchi ya Tanzania.
Na hivi Tanzania ilivyo na vivutio vingi, ikijitangaza itakuwa.
Basi ndio yani wengine yani sijui.
Unajua kuna watu walikuwa wanafahamu, kwa mfano Ulaya kuna watu wengi wanadhani kwamba mlima Kilimanjaro uko Kenya.
Uko Kenya exactly.
Na hiyo ni jambo ambalo limekuwa kwa miaka.
Ya, lakini hata hilo tujaribu kidogo kwa kweli, hilo lilikuwepo kweli, lakini siku hizi kidogo limeanza kama kuyoyoma kidogo kwa namna moja ama nyingine. Lakini kikubwa zaidi ambacho ulikuwa umesema kuhusu masuala ya elimu ni kwamba hata katika hotuba ya jana alivyokuwa anampokea Mheshimiwa Rais Kagame, alivyokuwa anampokea mwenzake katika dhifa maalum ya jioni ya usiku jana, alisema kwamba Tanzania ifikie kipindi sasa ianze kuipa Rwanda walimu wa Kiswahili. Sasa walimu wa Kiswahili si kwamba ni wafanyakazi wa ndani, kwamba unamuopoa pale unamuopoa pale, lazima kuna kuwepo na makubaliano, kwa sababu Kiswahili si kwamba unajifunzia Kiswahili jikoni, lazima unakwenda shule na kufahamu Kiswahili, si ndio? Sasa mkataba huu wa elimu pengine hata kama Rais Kagame hajaingia ndani na kuweza kufafanua kinagaubaga, lakini mimi naona kwamba ni katika muktadha mzima kwamba katika ubadilishanaji wa Kiswahili wa wataalamu wa Kiswahili pamoja na ngazi nyingine lazima zinapitia kwenye mchakato wa sheria na kuweza kusainiwa makubaliano fulani. Sasa mimi sijui kwa nini ulishangaa, maana mimi sikushangaa.
Mimi ni kwa sababu sikufikiria huko. Unajua ni haki yangu kutokwenda mbali.
Ndio, lakini mimi ninachokijua ni kwamba hizi ni nchi mbili ambazo ni nchi zinaendelea kwa kweli. Ni nchi ambazo zinajaribu kujikwamua.
Lakini katika swala la Kiswahili hapa tukamwona Rais Paul Kagame anatoa hotuba yote kwa Kiingereza, na nimeshamuona mara mbili yuko Tanzania na anazungumza Kiswahili vizuri katika hotuba zake.
Ndio. Ndio. Kuna kitu ambacho watu wengi hawajui kwa kweli. Maanake lugha inakuwa na misingi miwili. Lugha lazima kwanza uandike. Halafu lazima kwanza usome. Halafu vile vile inahusu tena hata kuzungumza. Ukiangalia Mheshimiwa Kagame ni kwamba si mara ya kwanza kama amezungumza Kiswahili, si mara ya kwanza. Amekuwa akizungumza Kiswahili mara kadhaa. Lakini pengine watu wanaangalia katika mtazamo kwamba pengine kwa sababu lugha usipoitumia, lugha mara nyingi usipoitumia, unaona, lugha usipoitumia, hata mimi sasa hivi ukiangalia lazima kuna vitu ambavyo kidogo unatetereka kidogo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu si sana ambapo natumia Kiswahili kama ambavyo nilikuwa natumia.
Inadoda. Una maana tusije kushangaa ukapiga msamiati wa Kinyarwanda hapa.
Msije mshangani nikachanganya uji na maziwa ama mboga na unaona?
Uzuri wewe ni mhariri, kwa hiyo lugha zote hapa zinakuhusu tunazotumia.
Ndio. Sasa kwa hivyo ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Rais Kagame, mimi ningependa hata watu waige mfano wake, kwa sababu yeye Kiswahili anakizungumza. Hata jana katika wakati wa hafla hii maalum ya kumpokea Rais Samia alizungumza, akawa ametaja kwamba hata kusema kwamba ni walimu, hapana. Alisema Rwanda inahitaji wakufunzi. Na kwa nini mnaojua Kiswahili kuna tofauti ya mwalimu na mkufunzi. Sasa mtu anapozungumza mkufunzi, maana yake huyu mtu anatambua Kiswahili, anajua Kiswahili. Vingine mimi nitarajia labda aseme walimu, tuseme kwa sababu walimu ni wenyewe wanasema ni general term, lakini walimu ni mkufunzi, lazima ujue kwamba huyu ni mkufunzi mwenye daraja fulani. Lazima yani huyu trainer yani amekula vitabu tunasema.
Trainer.
Kwa hivyo katika mkataba huu wa ushirikiano wa kielimu ni katika mkakati huo kwamba siku moja tuone Watanzania wanakuja huku, tuone Wanyarwanda wanakuja huku, na haya masuala ya tehama ambayo tulikuwa tunazungumzia. Huwezi kusema kwamba unabadilishana wataalamu peke yake, lazima ubadilishane hata na walimu wa vyuo vikuu na wanafunzi wabadilishane kidogo. Waje kujifunza Rwanda mkakati huu wa ICT na ama tehama kwa ujumla, Wanyarwanda kutoka hapa waende Tanzania. Lakini vile vile unakuta kwamba kuna namna fulani ambayo tena vinaoana na ile cross border business, kwamba yani ule mchakato wa kuweza kutoka nchi moja kwenda nyingine. Kwa hivyo mimi sikushangaa kwa kweli, nilitarajia kwa kweli kimsingi.
Okay.
Nafikiri kwenye upande wa TEHAMA ICT, ukiangalia mwezi uliopita tayari waziri wa hapa alikuwa ameshaenda
Naam.
Ndio.
kukutana na mwenzake
Ndio.
Bibi Paola.
kule Paula, yes.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri mama anajitahidi kuweka nguvu kiasi ili angalau wasibaki nyuma Tanzania. Kwamba hapa na kweli wako na spidi hapa kwenye ikifika kwenye upande wa TEHAMA. Kwa hiyo hiyo itasaidia sio tu kwenye kwa kubadilishana kama ni simu na nini, lakini vitu vingi sana, vitu vingi kiasi kwamba mtu anakuwa hana haja tena, sijui amechukua ndege anasafiri sijui kwenda kule kufanya nini na hiki, wakati vitu vyote vinaweza vikamalizika wakati kwa kutumia tu hizo TEHAMA. Kwa hiyo nafikiri kwenda kwa Waziri Paula kule kumesaidia sana kiasi kwamba kumesaidia sana kiasi kwamba hata mama alivyokuja akawekea kishindo hapo, Maanake imeweza kusaidia pia hata vitu vyote sasa vinaweza, kwa sababu tayari rais akishaongea kitu maanake inabidi vifanyike kule.
Rais amezungumza, lakini hata kipindi kile wakiwa kule Dar es Salaam, wakati wanasaini, wakati wanazungumza, wakati wakiandaa haya makubaliano, hata huyu waziri wa TEHAMA wa Tanzania Faustin Ndugulile alikiri kwamba eneo la TEHAMA ni eneo maalum kwa kweli na mahususi kuhakikisha kwamba nchi mbili zinapiga hatua, na wakati huo ikatangazwa ama ikasemwa kwamba lazima ili nchi zote ziweze kwenda sambamba katika mwendo sawa ambao ni mwendo sawa, lazima zishirikiane kwa sababu zishirikiane.
Ndugulile, Vishirikiane. Labda katika ushirikiano huo ndio ninapoweza kuangalia sasa kwa ujumla, tunapoangalia ziara hii ya Rais Samia Suluhu Hassan hapa nchini, tupo tunaangalia pande zote mbili za faida, ni kwamba kila upande unaweza kunufaika vipi, kwa sababu nikiangalia maeneo kama tulivyokuwa tunasema maeneo atakayojikita zaidi, sawa, tupo katika viwanda, lakini sio yale yaliyokuwa yanazungumzwa awali kwamba kiwanda kijengwe nchini Rwanda, maziwa yatoke Tanzania yaje nchini hapa. Inaonekana kwamba katika uchunguzi wao labda hilo inaonekana haliwezekani. Wanajifunza jinsi ya kuweka kiwanda kama hiki na wachakate maziwa. Nafikiri Kemi anaitikia vizuri kwa sababu walikuwa wanamuita jina la mnyama mmoja anayependa maziwa sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi anajua tofauti kati ya maziwa ya Rwanda na maziwa ya Tanzania. Labda hilo swala limekugusa kwa kiasi gani kwamba tupo tunachota ujuzi kupeleka kule katika kuchakata maziwa? Limekugusa namna gani?
Kwa kweli naweza nikasema sana sana kwenye upande huo wa viwanda. Unajua tangu enzi za Mwalimu alikuwa anaongelea sana kuhusu viwanda, kuhusu viwanda. Lakini shida ni kwamba viwanda vikawekwa baadaye vika wanahitaji vikasinzia.
Ikasinzia
Kwa hiyo sasa alivyoingia tena hayati Magufuli akawa anajitahidi sasa za kufufua viwanda.
sera za kufufua viwanda.
Kwa hiyo tunaona huyu mama naye anataka, kwa sababu kama alivyosema hapa Kakemea kwamba vitu vyote vipo. Ukija kwenye ngozi, ukija kwenye maziwa, ukija kwenye samaki, hivyo vyote vipo, lakini shida ni kwamba vile viwanda bado vinadorora. Kwa hiyo sasa shida, nafikiri mama aliangalia akaona shida sio kwamba hakuna vitu, lakini ujuzi. Ujuzi, je, tunaweza tukafanyaje? Rwanda wamefanyaje? Kwa hiyo huyu mama alichoamua akasema ngoja tuende tukaangalie Rwanda, tuone Rwanda hivi anavyoenda anatembelea hizo kama Inyange na nini, aone je tofauti iliyopo kati ya Tanzania na Rwanda ni ipi, na je tofauti ya maziwa ya Rwanda na Tanzania ni ipi, na wanafanyaje. Kwa hiyo maziwa ukija kwenye maziwa ya Rwanda ukinywa ni tofauti na ukienda kwenye kule nani Tanzania ni tofauti. Kwa hiyo na Watanzania, mimi wenye Rwanda wakitoka kwa kaenda kule, nao wataangalia je tufanyeje zaidi ili tuweze kuboresha zaidi haya maziwa yetu. Kwa hiyo nafikiri mimi kwenye upande wa viwanda ni muhimu sana, kwa sababu Afrika kama Afrika tunahitaji hivyo vitu, kwa sababu unaweza ukakuta tunatengeneza vitu vingi sana, kuna mazao mengi na nini, lakini unakuta yote kwa sababu ya shida ya viwanda tunapeleka nje. Kwa hiyo unakuta vinaturudishia huku kwetu na tunakuwa na nini, tunakuwa na tunatoa pesa nyingi zaidi kuliko kama tungekuwa na viwanda vyetu hapa ambavyo vingetusaidia vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri ujuzi ambao Watanzania watakuja kujifunza hapa na Wanyarwanda kujifunza kule na East Africa yote kwa ujumla itasaidia sana kupunguza pesa nyingi ambazo tunapeleka nje, naweza nikasema hivyo.
Lakini kuna kitu kingine kwamba ukiangalia kwa mfano haya mataifa ambayo kidogo yamepiga hatua kibiashara na kiviwanda, kidogo wamejaribu kuondoa hivi vizingiti vya kisheria sheria, hivi vizingiti vya kipuuzi puuzi kidogo, kwamba labda mtu kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine apate vile vikwazo vya barabarani, vikwazo vya mpakani na nini. Kwa sababu ukiangalia hizi nchi zetu kwa namna moja ama nyingine, si hata Rwanda na Tanzania peke yake, lakini hata katika baadhi ya nchi za Kiafrika unaona kwamba biashara kati ya taifa na taifa ama biashara kati ya nchi na nchi kidogo imekuwa ni ghali mno. Sasa unavyoweka hizi sheria za kuweza kurahisisha biashara kwa mfano, kwa kweli inasaidia. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi nchini Rwanda kuweza kuandikisha kwa mfano kampuni fulani, labda unataka labda kuanza biashara kwa labda kampuni fulani, inakuchukua si zaidi ya masaa 6, ambapo katika nchi mbalimbali utakuta kwamba inachukua hata miezi 6. Ukiangalia kwa mfano kufungua biashara hapa Rwanda ni bure, yani hulipi chochote. Lakini ukiangalia katika nchi za magharibi kwa mfano, ukiangalia nchi kwa mfano kama Guinea, Equatorial Guinea, unakuta kwamba zaidi ya dola kama 2000 ili kuandikisha nani.
Kwa ni vikwazo.
Sasa hii ya kurahisisha biashara maarufu kama ease of doing business, yani kurahisisha hii biashara kiasi kwamba watu wavuke sehemu moja kwenda nyingine na kuwekeza mitaji inasaidia. Sasa haiwezi kusaidia kama mtu hajatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine Mosi, lakini pili haijaweza kusaidia kama hakutakuwa na sheria maridhawa za kuweza kusaidia kwamba huu urahisi wa kufanya biashara uwepo. Sasa mimi naona kwamba kidogo ndio maana hata amekuja na ujumbe katika sekta mbalimbali, hajaja peke yake, amekuja na baadhi ya mawaziri ambao kimsingi wamehusika katika utoaji wa saini. Kwa hivyo kama kwa mfano nchi mbili zikiendelea hivi katika ushirikiano, kwa sababu tatizo ni kwamba katika baadhi ya maeneo kuna kuwepo kwa namna moja ama nyingine na urasimu wa kuweza kuhakikisha kwamba mambo hayaendi vizuri, lakini viongozi kutoka ngazi ya juu kwenda mpaka chini wanavyojaribu kuamua na kuweza kukutana na kuweza kuhamasisha wale viongozi wengine, ule urasimu unakwisha. Na
Na hapo ndo tunakwenda kwenye tunachokiita vikwazo vya kibiashara, hasa vile ambavyo havihusiani kabisa na forodha. Unaona kabisa ni vikwazo ambavyo vipo tu, vimewekwa kutokana na system jinsi ilivyoundwa.
Ilivyokuwa
Nafikiri ndio turejelee hapo kwamba biashara kati ya Rwanda na Tanzania kwa mwaka huu wa 2021 katika kipindi cha miezi 6 ya mwanzo inaonekana kwamba imepanda zaidi ya mara 74 ukilinganisha na kipindi kama hicho mwaka jana. Na hii inatokana na kwamba kuna mengi ambayo yamekuwa yakifanyika katika kuhakikisha kwamba wanafufua biashara ambazo na kuondoa vile vikwazo. Kwa sasa hivi tumekuwa tukisikia kwamba mizani imepungua barabarani, wamepunguza sijui vile wanaitwa vizuizi barabarani ili kuhakikisha angalau wanapunguza zile siku. Lakini hii imetoa faida kwa kiasi gani ukiangalia labda katika kipindi cha miaka 10 katika biashara kati ya Rwanda na Tanzania? Kwa sababu hapa kumbuka tunatumia zaidi ya asilimia karibu asilimia 90, zaidi ya asilimia 80 ya bidhaa zetu zinapita katika ushoroba wa kati.
Zaidi ya 70% najua ni kweli, lakini ukiangalia kwa mfano hili ambalo umelitaja na ni dhahiri kabisa, kwa sababu nakumbuka hata Rais Samia alivyokuwa ndo amekula kiapo siku chache tu, alikuwa akiwaapisha nadhani mawaziri pale Ikulu pale, akawa ametoa mfano kwamba kuna kipindi fulani kuna mwekezaji ambaye hakumtaja jina, alitumia lugha ya mafumbo akasema kwamba kuna mwekezaji fulani alikuja pale Tanzania kuweza kuwekeza na akaanza kuzungushwa kutoka ofisi moja kwenda nyingine, kutoka ofisi moja kwenda nyingine, na baada ya wiki kadhaa akachukua jeti lake na kuondoka. Sasa rais anasema kwamba huyu ni mwekezaji ambaye angetoa nafasi za ajira kwa Watanzania maelfu. Sasa kwa sababu labda mtu mmoja katika ofisi fulani ambaye angempa huduma na kuweza kuwasaidia hao Watanzania wengine ama wananchi wengine wa tabaka la chini, amefikia hatua na kuchoka, na huyu kumbuka ni mtu ambaye kidogo ana mtaji wake wa kutosha, ambaye kila nchi inamhitaji.
Fanya kazi yake.
Anaweza akaja Rwanda na kuwekeza biashara zake, anaweza akaenda katika nchi nyingine akawekeza biashara zake. Sasa kwa sababu wewe, kwa sababu ya urasimu na pengine labda kuhitaji kitu fulani, umemwekea vizingiti kiasi kwamba ameshindwa na kuweza kuondoka. Sasa rais akawa anasema kwamba hii haipaswi kuwepo kwa sababu hawa watu wanakuja na kuondoka, sababu sheria zenu kidogo ni kali, zinawaminya zaidi, zinawakusha nani hewa ya kupumua. Umeona? Sasa katika muktadha mzima kama huo, ndio maana kwa namna moja ama nyingine kufanya hivi si kwamba pengine, maanake kubadilisha sheria ni mchakato. Huwezi kuamka siku moja asubuhi hata kama ni rais ukasema kwamba sheria zinabadilika, hapana. Lakini kadri watu wanavyozidi kutembeleana, wanavyozidi kujifunza kutoka mtu mmoja kwenda mwingine, inasaidia. Sasa turejee kwenye hilo la kusema kwamba zaidi ya 70% ya bidhaa za Rwanda zinapitia ushoroba wa kati. Ndiyo, nakubali, lakini hata biashara ya Tanzania,
Actually ni zaidi ya asilimia 80 ukilinganisha na utafiti uliofanywa na Central Corridor.
ndio zaidi ya 80%, kwa sababu ukiangalia kwa mfano Rwanda, nilikuwa nasema kwamba katika utafiti nilikuwa nasema kwamba hizi nchi mbili zote ni maarufu niseme, kwa sababu ukiangalia kwa mfano hii biashara unayoisema ya kuja kupitia huu ushoroba wa kati ama Central Corridor kuja mpaka Kigali, bado sisi ni njia ama Rwanda ni njia ya kuweza kusaidia biashara za Tanzania kwenda mashariki mwa DRC. Na mashariki mwa DRC ni eneo kubwa sana, kwa sababu ukiangalia Kivu mbili, Kivu ya kusini, Kivu ya kaskazini, zote ukiweka pamoja ni zaidi, ni kama ukubwa wa nchi ya Malawi ukubwa. Na hata hii miji ya Goma ambao ni mji mkuu wa Kivu ya kaskazini na mji wa Bukavu Kivu ya kusini, hii ni miji mikubwa ambayo ina wananchi wengi. Sasa biashara ya Tanzania lazima itapitia hapa kwenda katika eneo hilo. Sasa kunapokuwepo na huu urahisi wa kuweza kufanya biashara baina ya nchi mbili na nchi nyingine, inasaidia ile flow of business, kwamba biashara zinapita pale mpakani bila kuwa na matatizo yoyote. Na ndio maana katika hii awamu ya sita, katika huo muda ambao unautaja, kwa sababu ya ule utashi wa kisiasa na kuweza kuondoa vile vizingiti na huo urasimu ambao tunauzungumzia, lazima biashara zinaongezeka. Nakumbuka Kati ya mwezi March mpaka mwezi kitu kama wa sita hivi, wakati janga la Uviko 19 lilivyokuwa linaanza kuzisakama nchi mbili, kulikuwa na matatizo, baadhi ya matatizo hivi kati ya wafanyabiashara wa Rwanda na Watanzania sana wanaofanya nani safari za kwenda Dar es Salaam na mizigo ya magari makubwa. Lakini tatizo hilo halikuwa kubwa kwa sababu viongozi kutoka hata ngazi ya waziri waliteremka mpaka na kuweza kusuluhisha. Hilo ni swala ambalo ni muhimu sana kwa sababu ukiangalia katika nchi nyingine ambazo hata hazijui kinachoendelea kule chini, pengine lisingesuluhishwa, lakini kutokana na mambo ambayo wameyaweka, mazingira bora ya kufanya biashara nini, hata tatizo ambalo likitokea hata kama ni kidogo, yani viongozi wa ngazi za juu wanateremka na kuweza kusaidiana kuweza kuhakikisha kwamba kwa hivyo ndio maana hii biashara kidogo, hiyo asilimia ya uzalishaji mali baina ya nchi moja na nyingine imepanda kwa sababu hakuna tena vizingiti. Mizani ya barabara ambayo inasema non tariff barriers haipo sasa hivi, kwa sababu zamani ilikuwa kutoka kwa mfano Dar es Salaam kuja Kigali inakadiriwa kuwa 20 sijui 20 na ngapi, lakini sasa hivi haizidi hata 3 kama sikosei, kwa kweli ni kama siku 4, umeona, mpaka siku 4
Ni kama siku 4 na vile kutoka siku 26 mpaka siku 4. Na siku 4 hizo sio kwamba ni kwa sababu kuna mahali wanasimama wanalala kwa sababu ya usalama barabarani.
kwa sababu wamechoka, sababu ya mwendo mrefu ndio. Kwa hivyo kwa kweli unaona kwamba kuna mambo mengi yamefanyika, pamoja na kwamba wanajitahidi kufanya, lakini angalau kuna mambo, yani mengi tu yamefanyika kwa kweli.
Naam, Kemilembe, nafikiri wakati tunazungumza biashara kati ya mataifa mawili tupo tunajadili zaidi katika masuala ya kurahisishiana, kwa sababu kila mmoja aone kwamba mwenzake ni mshirika, sio kuoneana huruma, ni mshirika, ni kwamba ninakuhitaji na unanihitaji.
Unanihitaji.
Kipindi fulani tulisikia kwa kiasi kikubwa kulikuwa kuna shida sana katika bandari ya Dar es Salaam ambayo inatumiwa sana na Rwanda na mataifa mengine katika ukanda. Kulikuwa kuna shida ambayo ilihitaji mataifa mawili kukaa na kujadili na kuonyeshana matatizo yaliyopo yanayoleta naweza nikasema vikwazo kwa biashara kuendelea kushamiri. Sasa hivi tupo tunazungumza kwamba Mnyarwanda ana uwezo wa kupeleka bidhaa kontena zake bandarini na akaenda akatembelea akaona kwamba ziko salama na mali yake ikafika inapotakiwa kwenda bila bugdha yoyote. Labda hili linatupa picha gani ya muunganiko wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa pamoja? Kwa sababu kama mataifa mawili kwa ziara ya mheshimiwa tunamwona katika kila taifa anaenda kuongea yeye na mwenzake, yeye na mwenzake. Tunaiona vipi katika picha ya baadaye ya Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Kwa kweli kama ulivyosema ni sawa, ukienda sana sana kwenye bandari upande kule wa Dar es Salaam, ni kweli kuna kitengo kabisa kiasi kwamba ukifika kule haupati shida kwamba sasa naanzia wapi. Unafika vitu kama kuna mizigo ambayo inakuwa cleared hapo hapo, hata uchelewi kabisa. Sasa hiyo swali uliouliza kwamba kwa upande nchi nyingine na ambayo inasaidia East Africa, Kenya, Uganda, Burundi na Kongo na jinsi ambavyo mnafikiri ambavyo inaweza ikasaidia ni kwamba kama kuna urahisi na tumeona imewezekana upande wa Tanzania. Manake ukija kwenye upande wa Kenya ambako ni Mombasa, kwenye upande wa kwenye bandari kule, nao itakuwa rahisi kwa manake kwamba Mkenya hata sema kwamba mbona Rwanda wanaenda sana Tanzania, na Mtanzania naye hata sema mbona Rwanda ama Kenya wanaenda sana, I mean Rwanda wanaenda sana Mombasa. Lakini kwa sababu kama East Africa, jumuiya ya East Africa, Afrika Mashariki, tutaweza kusaidia na kuona kwamba Tanzania kuna hivi, kuna mizigo yetu ambayo tunaona kwamba nyinyi ndio mnaweza mkavifanya zaidi haraka kuliko sisi ambao tuko upande wa nini, upande wa Kenya. Na Burundi nao wakasema watu wa karibu ni wakina nani? Je, ni Kenya ama ni Rwanda, ni Tanzania? Wakiona kama ni Tanzania ndio wako karibu, kwa hiyo watasaidia zaidi upande wa Tanzania. Yaani ni kusaidiana kiasi kwamba mimi nakuhitaji na wewe unanihitaji, kwa hiyo na uchumi wetu kama East Africa sasa unaenda unapanda. Naweza nikasema hivyo.
Na turudi sasa katika hii ziara ya Rais Samia Suluhu kuonana na kila mmoja, kila kiongozi kivyake, badala ya kusema awaite kwa pamoja kama jumuiya. Labda unaichukulia vipi?
Mimi ninavyochukulia ni kwamba kila nchi ina mambo yake. Huwezi ukasema ukaita Rwanda, ukaita Burundi, ukaita Uganda, ukaita Kenya kwamba sasa tukae, nyie mnafikirije? Hapana, kwa sababu ukija Tanzania wako na vitu vyao, ukienda Kenya wako na vitu vyao. Tanzania inasema je, nikifanya kazi na Kenya kuna vitu gani naweza nikafaidika kutoka Kenya, na Kenya wakafaidika kutoka wapi? Kutoka Kenya na mimi kutoka Tanzania. Na ukija hapa kama hivi ambavyo tumeona kila rais akienda akazunguka kwenye kila nchi, anaenda kuna vitu fulani fulani ambavyo anaenda anatembelea ili aweze kujua, je, upande wa Tanzania ni wapi ambako tumedorora tunaweza tukajifunza kutoka Kenya, ni wapi tumedorora tunaweza tukajifunza kutoka Uganda. Kwa hiyo huwezi ukasema waweke marais wote wa nchi zote hizo kwamba wakae, kwa sababu kuna mwingine hata ajui tuseme kwamba upande huu Wa Kenya tuseme ni kitu gani ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna mchanganyiko mwingi sana. Ndio maana yeye anavyoenda kwa kila upande mmoja anajua okay, ni kitu gani kati ya hizi zote, ni kitu gani ambapo ni common sana, maybe tunaweza kama East Africa tunaweza tukasaidiana tuka pamoja, lakini mantiki moja kubwa ni kwamba kila nchi na kitu chake unique ambacho kinaweza kikasaidia kila nchi. Kama Tanzania inaweza ikasaidiwa na Kenya, Burundi, Uganda, Kongo, na hizo zote nazo zikasaidiwa na Tanzania.
Naam.
Labda naweza nikaongeza kwa dada Kemi hapa alichokisema, kwa sababu katika ufanyaji biashara na ukuzaji wa kiuchumi baina ya nchi moja na nyingine kuna vipaumbele. Yaani nchi zinaweka vipaumbele. Kwa sababu nchi moja haiwezi kuweka vipaumbele zaidi ya kimoja, viwili, vitatu. Vinginevyo itapotea njia. Na kutokana na vipaumbele basi nchi inaamua kuna kuwa na ushirikiano wa aina mbili. Ushirikiano wa kwanza ni baina ya nchi na nchi, bilateral, kwamba nchi moja inashirikiana na nchi nyingine. Lakini kuna ushirikiano wa nchi moja na nchi nyingi. Umeona? Sasa mara nyingi huu ushirikiano wa nchi moja na nchi nyingi ni ushirikiano wa kikanda, kwamba kwa mfano Tanzania inaamua kwamba itashirikiana na nchi zote tano nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nikiwa na maana Rwanda, Burundi, Tanzania, Uganda, pamoja na Kenya, pamoja na Sudani Kusini. Lakini hii haina maana kwamba kwa mfano Rwanda haina maana kwamba ama labda Tanzania haina maana kwamba isishirikiane na nchi nyingine ambayo kidogo inaona kwamba katika eneo ambalo inahitaji kupiga hatua labda nchi hii imepiga hatua zaidi. Kwa mfano katika swala la tehama, utakuta kwa mfano swala la tehama labda Rwanda labda iko mbele kwa sababu ndio kipaumbele chake cha kuweza kuonyesha kwamba sasa teknolojia ya tehama ndio itatukwamua. Lakini unaweza ukute kwa mfano Tanzania imepiga hatua zaidi katika swala zima la viwanda na pamoja na bandari, kwa sababu ina huu ukanda wa bandari kutoka Dar es Salaam kwenda mpaka Mtwara. Umeona? Unakuta pengine labda kidogo hata Rwanda inaenda kujifunza pale kwa sababu kuna bandari ndogo ndogo ambazo zinataka kujengwa katika ziwa Kivu kwa mfano, kwa sababu ni ziwa dogo kutokana kulinganisha na bahari ya Hindi.
Hali ya Hindi.
Sasa katika huo ushirikiano wa nchi moja na nyingine ndo maana unaona kwamba rais anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili aweze kupata angalau mawili matatu kutokana na nchi moja katika hatua ya nchi moja na nyingine.
Kila nchi.
Hata ukiangalia swala la utalii kwa mfano, tulikuwa tunazungumza mambo ya vivutio kwamba kuna kipindi cha nyuma huko, sio sasa hivi, kwamba baadhi ya watalii kutoka nje walikuwa wanajua kwamba mlima Kilimanjaro upo katika nchi ya Kenya. Ni kwa sababu kulikuwa na hali fulani ya udhaifu katika utangazaji wa nchi ya Tanzania kipindi hicho, lakini sasa hivi amejitahidi kwa kweli. Kwa hivyo ukiangalia kwa mfano katika juzi hapa nilikuwa nashangaa kipindi fulani unakuta kwa mfano katika maonyesho ya biashara za utalii ambayo mara moja kabla ya Uviko 19 alikuwa anafanyika katika nchi ya Ujerumani mjini Berlin. Unakuta nchi fulani ambayo sitaki nihitaji jina katika eneo hili la Afrika Mashariki ati ndio inakuwa ya kwanza katika utalii. Na ukiangalia baadhi ya nchi kwa kweli, ukiangalia kwa mfano utalii ambao vivutio ambavyo Tanzania ilikuwa navyo ni vingi sana, lakini kwa sababu hawajanadi unakuta bado ile nchi nyingine ambayo kidogo imejitahidi katika unadishaji wa vile vivutio kidogo inakuwa juu zaidi. Sasa rais anapotembelea nchi moja kwenda nyingine anakuwa anatafuta fursa fulani ambazo hazipo katika nchi yake, lakini pia hazipo katika nchi fulani nyingine ambayo angeitembelea. Kwa hivyo anatembelea katika ile nchi ambayo anahisi kwamba ina vivutio vya kutosha, ina rasilimali, ina fursa za kutosha ambazo hata wananchi wa Tanzania ama labda wananchi wa Rwanda ongeza labda nani kupata nafasi na kuweza kuwekeza katika Kwa hivyo ndo kimsingi ndo hivyo, ni baina ya nchi moja na baina ya nchi moja na nyingine na baina ya nchi moja na nchi zaidi ya moja.
Na mambo mengi ya kujifunza zaidi.
Naam, labda turejelee sasa kwenye ziara hii ambayo anaifanya leo katika viwanda. Tumezungumzia kiwanda cha maziwa, sawa, na mantiki yake tumeipata vizuri, lakini kuna kiwanda cha Volkswagen na kuna kiwanda cha Marathon. Hivi viwanda viwili vinakupa picha gani alivyoamua kwamba yeye mwenyewe kachagua kwamba nitembelee hivi viwanda viwili, inakupa picha gani?
Naam. Kwa kweli hii kidogo labda nashinda nianzie wapi na niishie wapi, kwa sababu zamani tunakuwa watoto tunasema, tulikuwa tunapenda kutumia msamiati mmoja unasema ni maji marefu. Sasa sijui nitatumia msamiati gani wa maji marefu kuweza kufanua hoja yangu, lakini kimsingi ni kwamba ukiangalia kwa mfano kiwanda kama Volkswagen ni kiwanda ambacho hilo ni tawi la kiwanda mama ambacho ni kina makao yake pale Afrika Kusini, lakini sasa mzazi mwenyewe yupo Ujerumani. Kwa hivyo ni kiwanda ambacho kwa kweli ukiangalia kina jina katika ulimwengu mzima, kina jina kubwa. Volkswagen kina jina kubwa kutokana na sifa zake. Hilo ni mosi. Lakini hata katika siku za hivi karibuni
Labda Silvanus utaniwia radhi nimpokee Profesa Verdiana Masanja ambaye yupo katika laini ya Skype.
ukiangalia ndio.
Profesa, karibu sana katika kipindi hiki ambacho tupo tunajadili pamoja na mambo mengine ziara ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini hapa. Labda kwako wewe uliipokea vipi? Kwa umeishi hapa nchini na sasa hivi uko Tanzania kama nyumbani, umeichukulia vipi ziara hii ya mama hapa nchini?
Okay, asante sana kwanza kunikaribisha.
Naam.
Ziara kimsingi, rais mpya anapoingia madarakani huwa ni jambo jema kuweza kushirikiana na kuhakikisha kwamba wako sawasawa na majirani zake. Kwa mfano, alipoingia tu Rais Uhuru Kenyatta alituma ujumbe mara moja akamwalika, Rais wa Burundi naye alimwalika. Uganda ilibidi aende kwa sababu mkataba ulikuwa usainiwe na marehemu Magufuli, kwa hiyo akawa tayari ameisha kwenda kufuatana na tarehe zilizokuwa zimepangwa kusaini mkataba. Na sasa hivi Rais Kagame pia amemwalika. Kama tulivyo Magufuli alivyoingia madarakani, Rais Kagame alikuja na alituma ujumbe moja kwa moja kumwalika, na safari hii kwamba ni vyema wakakaa wakajadili, wakaangalia mikakati iliyokuwepo, mwendelezo wake utakuwaje, labda je, pia kuna fursa mpya zinazokuja. Kwa hiyo ni kawaida kama ujirani mwema.
Naam. Labda Profesa, tunapozungumzia fursa, nafikiri wewe umekuwa raia mzuri sana wa Afrika Mashariki kwa sababu umefanya kazi kwa muda mrefu sana katika maeneo haya na katika mataifa haya mawili specifically. Labda nikuulize, hizo fursa wewe unazoziona ni zipi zinazoweza kufanya mahusiano kati ya mataifa haya mawili ya Kashamiri?
Kwanza kumekuwa na fursa nyingi ambazo ni kwa pamoja, pamoja na kwamba ukija kuangalia kwa ngazi za juu juu unaweza usizione. Kuna biashara nyingi sana zinazoendelea kati ya nchi zetu hizi mbili, kama ilivyo kwenye nchi nyingine, lakini pia kuna miradi mikubwa ya kimkakati. Nakumbuka hata pale Rusumo kuna mradi mkubwa wa umeme lakini pia ambao tunashirikiana, lakini pia huu mradi wa standard gauge treni ya umeme ambao ni mkubwa pia na ni wa gharama kubwa sana na ambao umeanza muda mrefu. Uendelezi wake pia ni muhimu sana kujua, je, utaendelea au hapana, au utaendelea. Lakini pia kuna kushare. Kwa mfano Tanzania ina mkonga, ina access ya mkonga wa TEHAMA ambao inatoa kwa nchi saba, nchi jirani saba kwenye vituo 10, Rwanda pia ikiwemo. Ni kwamba ni jambo zuri kuhakikisha kwamba kitu kama hiki kinaendelea. Rwanda kwa mfano imepiga hatua kwenye TEHAMA, hasa hasa kwenye e-government, kitu ambacho pia labda Tanzania inaweza ikajifunza kutoka Rwanda, lakini uhakika wa kwamba huu mkonga unaendelea ni muhimu. Unajua, rais mpya anapoingia huwezi ukajua mahusiano yataendeleaje au vipi. Lakini ikija sasa kwenye viwanda, Rwanda kwa mfano kuna kiwanda cha Volkswagen ambacho watazalisha magari, na magari utayauza wapi? Kwani yote lazima yabebwe yapelekwe nchi za mbali? Hapana. Lakini kwa upande mwingine Tanzania pia kuna viwanda vikubwa, pia kuna kiwanda cha matrekta, kiwanda cha magari mengine ambayo si lazima kila kitu kibiashara kianze kupelekwa nje kama tulivyokuwa tumezoea. Na zaidi ya hapo, ukiangalia ushirikiano kwenye uwekezaji, sehemu kubwa utakuta uwekezaji mwingi unakuwa kati labda ya Kenya na Tanzania rather than Tanzania na nchi nyingine. Kwa hiyo uwekezaji ikiwa kati ya Rwanda na Tanzania, Tanzania na Rwanda, na yenyewe ni vizuri. Maanake tunapokaribisha wawekezaji wengi wanakuwa wanatoka mbali, kwa Afrika labda sana sana South Africa. Na sisi kwetu Tanzania wanakuta Kenya wamewekeza pia kwa wingi, lakini Utahesabu wawekezaji wangapi wametoka huku au kule. Kwa hivyo ni jambo zuri sana kwamba kuangalia fursa mpya ziko wapi. Rwanda inazalisha maziwa mengi sana, kwa vyovyote vile kama maziwa hayo yanaweza pia yakasambaa nchi za Afrika Mashariki na sasa ukanda ambao ni jirani na Rwanda kwa kutokea upande wa Tanzania ni vizuri.
Naam. Labda Profesa, nimalize kwa mawili. Moja ni kuhusu masuala ya elimu. Upo kwenye elimu kwa muda mrefu sana, na kama nilivyo kutambulisha, umekuwa ukiongoza kitengo cha utafiti katika Chuo Kikuu cha Rwanda kwa muda mrefu. Labda nikuulize, haya mahusiano ama makubaliano ya elimu kati ya Rwanda na Tanzania, ikiwa ni pamoja na kushare ujuzi ama
Peana.
kupeana ujuzi kati ya mataifa yote mawili, labda wewe unalipeleka wapi, unaliona katika engo ipi sasa hivi?
Kwanza napenda niwafahamishe kwamba inapokwenda kwenye mashirikiano ya elimu, mashirikiano kiukweli yapo kwa kiwango tu kikubwa kati ya Tanzania na Rwanda.
Ala.
Na ni yapo, na hapa kwa mfano nilipo kwenye hiki chuo tuna wanafunzi wengi tu wa Rwanda, kwa hiyo Kinyarwanda changu huwa nakiendeleza kukiongea vizuri hapa, lakini nadhani kwa kiwango cha Watanzania kutoka kwenda Rwanda kimekuwa si kikubwa sana. Nadhani kulikuwa na kama gap kidogo, hasa wakati wa kipindi kile kigumu.
Naam.
Kipindi fulani kabla ya mauaji ya kimbari kulikuwa na matatizo pia, lakini kwenye hicho kipindi kigumu kidogo kukawa kuna nani, lakini kuna programu nyingi nzuri sana Rwanda ambazo Watanzania wanaweza wakawa wanakuja kwa wingi. Sasa hivi nawafahamu wanaokuja Carnegie Mellon kwa mfano.
Ndiyo.
Kuna na ile kingine cha Global Health, kuna na kingine kile cha leadership ambacho VC wake ni Profesa Rugege.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwamba wanakuja kwa wingi, kwa mfano University of Rwanda au nini, sio sana. Hivi vyuo private kwa mfano kama kile ambacho kimefungwa cha Kibungo, walikuwa wanakuja kwa kutoka jirani, kwa hiyo wanavuka tu mipaka wanakuja kusoma. Kwa hiyo kwenye upande huo, kwenye elimu ya juu mahusiano yakiwepo ni vizuri sana kwamba tunachanganya kuja huku na kwenda kule, itakuwa ni vizuri sana. Njia za utafiti sawa, tunaweza huku tukawa na tafiti nyingi sana na vitu kama hivyo, lakini kuna kitu tunaweza kujifunza kutoka Rwanda. Tafiti hata kama ni chache, ni tafiti ambazo zinakuwa na impact, ni moja kwa moja zinaenda kutumika na serikali inazipokea haraka, inazitumia. Kwa hiyo ni maeneo kama hayo ambayo ushirikiano
Mhariri wangu amesema pia kuhusu kuleta Watanzania wenye ujuzi kuja kuwa wakufunzi wa lugha ya Kiswahili hapa nchini Rwanda. Nafikiri sasa hivi tupo tunazungumza Kiswahili kwenye TV ya taifa, swali ambalo ulikuwa ukiuliza mara nyingi, kwa nini hamui na kipindi cha Kiswahili kwenye TV ya taifa? Labda hiyo inaleta maana la ile.
Oh, of course, nadhani unajua kuna zamani huko nyuma kulikuwa na jitihada za walimu wa Kiswahili waje kufundisha Kiswahili Rwanda, lakini nadhani mwitiko haukuwa mkubwa sana, ila kwa sasa hivi kuna uwezekano mzuri sana na kuna nyanja nyingi za kushirikiana katika hilo, pamoja na kwamba sasa hivi kuna masuala ya uviko ambayo yamezuia sana watu kutoka huku kwenda kule, lakini kuna namna chungu mzima ambazo tunaweza kushirikiana katika kukalimani kwenye mikutano mengi yanayokuja Rwanda, kuwa na kampuni zinazoshirikiana kwenye masuala mazima ya Kiswahili ya kukalimani, na kama mikutano iko Tanzania au Wanyarwanda wanakuja watakao kalimani Kiswahili, Kifaransa, vitu kama hivi ni rahisi zaidi.
Naam, Profesa, najua kwamba upo na kikao kingine kinachoendelea huko na umetupa muda wako mfupi ili uweze kuchangia mawili matatu, lakini nisingependa kukuachia kabla sijakuuliza swali hili kwa sababu rais sasa hivi wa Tanzania ni mwanamke na ni mama. Nikisema ni mama ina maana kwamba ni mama kwa taifa na ni mama kwa familia yake. Labda hii nyinyi mliipokea vipi? Mlikuwa na matarajio kwamba kwa miaka ulionayo na miaka ambayo umemaliza umeishi dunia hii, ulikuwa unatarajia kwamba ndio kipindi hiki tunakwenda kumpata rais mwanamama ambaye anakwenda kuliongoza taifa kubwa kama Tanzania?
Nataka niwe muwazi kwamba nimefurahi kwamba bado umauti haujanichukua, nimeweza kuona mwanamke rais nchini kwangu na labda kwenye ukanda huu. Ninafurahi sana. Hapana, hatukutegemea kwamba Rais Magufuli angeondoka, lakini tulitegemea kwamba anatayarisha mtu ambaye labda akimaliza muda wake na chama chake kikaingia madarakani angeweza kuwania urais. Kwa hiyo alikuwa anamtayarisha. Kwa upande huo tulifurahi, lakini pia ninafarijika kwamba kuwepo kwake kama rais kumewezesha idadi ya wanawake katika uongozi kuongezeka sana. Kwa mfano, sasa hivi katika teuzi zake kuanzia ngazi za mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi, yani tuseme tunawaita makatibu tawala wa mikoa pamoja na wakurugenzi wa wilaya, ukija pamoja na majaji na viongozi wengine wakubwa, tunafikisha 47% ni wanawake. Kwa maana ni kama tumefikia uwiano wa jinsia, kwa sababu wao wanasema ukifika 45 kwa 55 unaweza ukahesabu kama umefikia uwiano. Kwa hiyo hilo namshukuru sana kwamba ameweza kulifanya.
Naam.
Bungeni tulikuwa tayari tumefikisha 37%, lakini kweli kwenye ngazi hizi zingine tulikuwa nyuma sana. Kwa hiyo nafurahi kwamba ameweza kufanya jambo kama hilo.
Naam, kuna mtu ambaye ametuma ujumbe na anasema nitakuwa sijamtendea haki endapo sitakuuliza kama unatarajia kwamba ziara hii ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini hapa itachangia kwa kiasi kikubwa kuondoa vikwazo vya muingiliano wa watu, kwa sababu kuna jana kuna waliokuwa wanazungumza kwamba wachambuzi walikuwa wanasema inakuwa ngumu kwa Wanyarwanda kwenda kufanya kazi nchini Tanzania. Kuna visa wanaombwa kwa ajili ya kufanya kazi, na pia yale makubaliano ya Afrika Mashariki, ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna baadhi ambayo hayaheshimiwi kama ambavyo mataifa yanakuwa yamekubaliana. Labda katika hilo nyinyi mnadhani kwamba kuna matarajio katika mazungumzo kama haya inaweza ikachangia kuondoa tatizo hilo?
Cha kwanza ambacho inabidi nikiweke sawa, nadhani pia Watanzania wanaofanya kazi Rwanda au kuishi Rwanda, sio kwamba kila kitu kimekaa smooth moja kwa moja.
Ndio.
Mimi nafikiri kuna Northern Corridor kipindi na Kenya, Uganda na Rwanda na labda baadaye labda South Sudan ni tofauti.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo haya yote yako.
Hii uihusishe pia na masuala ya kumiliki ardhi nchini Tanzania na vitu vingine kama hivyo.
Mimi nadhani nikitaka kumiliki ardhi pia upande mwingine kidogo ni nani. Mimi nadhani tusichukulie sana sana kama siasa au nini, tuangalie kwamba kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo ni namna gani mambo yanaweza yakawa rahisi sehemu zote.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tanzania inapakana na nchi 9, ni 8 na 9 iko kwenye ukanda wa maji na pia iko upande wa Afrika Mashariki, lakini pia iko upande wa SADC.
9. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo sidhani kama hakuna sheria zinazothibiti kwamba si kila mtu akija ardhi pale pale anachukua, na nadhani ni muhimu kwa upande fulani. Kwa hiyo na pia at the same time sidhani mtu anaweza akainuka akaenda Kenya akakuta ardhi iko tu pale pale akapewa, kwa sababu pia kule ardhi ni ya watu binafsi.
Ndio.
Nadhani masuala kama hayo Ni kwamba tunaangalia ni namna gani kwa mujibu wa sheria zilizopo tunaweza tukarahisisha vitu kama hivi.
Kukarahisishiana, ndio. Na vipi katika uandikishwaji wa makampuni sasa, kwamba lazima uandikishe ukiwa na Mtanzania na shares nyingi zinatakiwa ziwe za raia wa Tanzania?
Sasa sijui kama, maanake siwezi kuongea kitu ambacho sheria sielewi vizuri, kama ndio iko hivyo au sio hivyo, ila ninachojua kuna wawekezaji wengi sana wanakuja kutoka Kenya, kutoka wapi, ambao ndio wanawekeza.
Naam, naam. Na wanapata fursa, wanatumia fursa zilizopo na wanawekeza.
Tena wawekezaji walio katika wawekezaji, Kenya nadhani inakuwa ni ya kwanza katika kuwekeza ndani ya Tanzania, wawekezaji wakubwa wakubwa zaidi ya 500, wakati kuna wawekezaji kama 30 tu upande wa Kenya wa kutoka Tanzania, na kuna wengine kwa miaka karibu 5 wameshindwa kupata vibali hata kama Uhuru Kenyatta alishasema fanyeni.
Ndio.
Kwa hiyo masuala kama hayo mimi nadhani ni namna ya kuyaongea na kuhakikisha kwamba yanakuwa sawa.
Naam, naam. Wachambuzi wangu hasa mhariri mkuu amezungumzia hilo swala kwamba mengi yanaharibika katika utekelezaji na si katika sheria zaidi.
Ya, inawezekana mengi yanaharibika katika utekelezaji labda.
Basi Profesa, labda nikushukuru sana na nikuachie muda wako uweze kufanya mambo yako mengine, na tunakushukuru kwa kushiriki katika kipindi hiki.
Okay, asante sana.
Asante sana. Huyo ni Profesa Verdiana Masanja ambaye ni Mtanzania, yuko katika chuo cha Nelson Mandela pale Arusha, na aliwahi kufanya kazi kwa muda mrefu nchini Rwanda akifundisha, lakini pia akiwa ni mkuu wa kitengo cha utafiti katika chuo kikuu cha Rwanda pale Butare. Na kwa taifa yako tu ni kwamba anaweza akawa ni mmoja kati ya wanawake wa kwanza kabisa katika ukanda wa maziwa makuu aliyopata PhD ya masuala ya hesabu na fizikia.
Sawa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ana historia yake katika ukanda, ni mkali katika hilo.
Mkali kidogo.
Naam, labda turudi studio basi na Kemirembe. Umemsikia Profesa Masanja anasema anamshukuru Mungu kwamba ni yale alikuwa anaitwa Zakaria, anasema basi Mungu unaweza kumchukua mja wako. Japo ameogopa kutamka hilo, bado anataka maisha, lakini anasema amefurahi kwamba ndio akiwa hai ameweza kushuhudia jambo ambalo lilikuwa katika sala zake.
Bado.
Labda turudi tuiangalie kwa upana wake swala hili. Tunapozungumzia kuwa na wanawake katika nyanja za kisiasa na kiutawala wanaoweza kufanya maamuzi, inachangia kwa kiasi gani katika kuendeleza uchumi wa mataifa, na tunaingia hasara kiasi gani kwa kutokuwa na mchango wa kina mama na wa kina dada katika shughuli mbalimbali za kiuchumi?
Okay, mi ninavyoweza kusema kama alivyosema profesa pale ni kwamba kila jinsia inakuja na mchango wake tofauti. Tuanze tu kwa vitu vya kawaida tu, tuseme nyumbani. Mama anaweza asiwe yeye ndo sauti sana, lakini vitu vingi vinafanyika kupitia yeye. Anaweza akaona kwamba hiki, hiki na hiki hakiwezekani, ama hiki wanasema hakiwezekani, lakini kwa kufanya ABCD kinawezekana. Kwa hiyo ukija kwenye ngazi sasa za siasa, ukija kwenye ngazi za uchumi, mama anaweza kuona kwa mbali, naweza nikasema mimi kwamba anaweza kuona mbali kwamba hivi, na akiwa sasa kwenye ngazi ya juu kama tunavyoona Mama Samia Suluhu Hassan, yeye anaweza zaidi kusema okay, tumeona upande ule kule vitu vilikuwa hivi, lakini kwa jinsi ambavyo mimi sasa niko na uwezo sasa wa kuweza kuyaendeleza haya, na nimeona kwamba kabla vilikuwa wanasema haviwezekani, lakini mimi kwa jicho langu kama mama nimeweza kuona. Kwa hiyo ndio maana na yeye kama alivyosema hapa Kaka Karemera kwamba wameweza kuongeza wa jinsia, ni Karemera ama ni profesa nafikiri.
Ni profesa amezungumzia.
Kwa hiyo wamama nao wanakuja na mchango wao mkubwa, kwa sababu labda kabla hawajachaguliwa walikuwa wanaviona, lakini kwa sababu hawakuwa na ule uwezo wa kuongea, kwa sababu hawakuwa na uongozi, ukafanya vitu haviendi kama ambavyo mama angeweza kuingia ndani akafanya. Unaona? Kwa hiyo nafikiri wamama wako na mchango mkubwa nao wakiwa katika uongozi. Kwa hiyo na sisi kama tunavyoona kwamba Tanzania nao wamepata mama. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo labda tulikuwa tunaona haviwezekani. Kama tukija kwa Jokate, nafikiri umeona alivyofanya mabadiliko sana pale Temeke.
Amefanya mabadiliko sana Kisarawe kabla hajaenda Temeke.
Hata kabla ya kuna, lakini naelezea upande wa Temeke. Waliokuja wote pale wa wilaya walikuwa wanaona na kulikuwa kuna shida kubwa sana.
Mpaka kufikia giza katika eneo ambalo liko ndani ya jiji la Dar es Salaam, lakini kunakuwa na giza.
Giza. La Dar es Salaam, na liko karibu kabisa na kiwanja kikuu. Lakini alipofika tu yeye kama mwanamke akaona hapa kunahitaji mwanga.
Na alivyoona hata kuchukua muda, alisema tu akasema tunahitaji bajeti ya kiasi fulani, kwa nafikiri milioni 32 ama ngapi. Baada ya siku ngapi, baada ya nafikiri kama wiki mbili alivyoongea tu, hela zikashushwa, wakaweka taa. Sasa hivi panameremeta kabisa. Kwa hiyo unaona sio kwamba wamama ama wasichana na wanawake hawawezi. Wanaona, lakini unakuta kwa sababu hawana ule hawajapewa fursa.
Hawajapewa fursa ya kuweza kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo mataifa yanaingia hasara sana kwa mchango wao ambao unakandamizwa na wenyewe.
Kuweza unakandamizwa ndio.
Naam, labda tumebakiza dakika 2, Silvanus, tukamilishie kuhusu swala hili la ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan na hotuba yake ameitoa kwa Kiswahili. Tuone lugha ya Kiswahili ambayo inatambulika kikatiba hapa kama lugha rasmi inaanza kushamiri, tuanze kuiona kwamba inashamiri katika nchi, na tumekuwa na kipindi cha kwanza cha Kiswahili cha kawaida, sio cha mziki, katika televisheni ya taifa leo.
Mimi nadhani kuzungumza ni kitu kimoja na utendaji kazi ni kitu kingine, kwa sababu si kwamba marais wawili ambao wamelizungumzia hilo ndio hao hao watateremka chini na kuweza kutekeleza. Hapana, kwa sababu sera zipo.
Tena nzuri tu.
Mwaka 2017 Kiswahili kilifanya lugha rasmi nchini Rwanda. Baada ya Kinyarwanda, Kiingereza pamoja na Kifaransa, bado Kiswahili kikaingia. Na katika mitaala kwa baadhi ya shule wanatumia Kiswahili, lakini si katika kiwango ambacho mimi nilitegemea. Sasa itategemea kwa sababu wale watendaji kazi wa chini wenyewe watachukulia vipi. Mpaka mkuu wa nchi anasema kwamba tunahitaji walimu wa Kiswahili, maana yake ni kwamba hili ni swala ambalo huwezi kutetereka katika swala zima la umuhimu wake. Ni kwamba hata yeye mwenyewe ameshaona kwamba kuna umuhimu. Hilo ni mosi. Lakini pili, ukiangalia katika mambo ya maendeleo na biashara katika nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwani ni wangapi ambao wanazungumza hii lugha ya Kiingereza na Kifaransa? Mbona ni wachache tu?
Ni wachache sana.
Wachache sana. Ni lugha ambayo kidogo nazungumza na watu na wenyewe kule juu, lakini wananchi elites wanasema Kizungu.
Wanajiita elites.
Lakini wananchi wa kawaida ni Kiswahili ambacho ni lugha ya Kiafrika. Hata kama Afrika, Umoja wa Afrika mwaka 2004 ulipitisha azimio kwamba Kiswahili kiwe ni lugha ya Kiafrika, na mpaka mtu wa kwanza kuzungumza Kiswahili alikuwa ni rais wa Msumbiji wakati huo, Joaquim Chissano, akazungumza pale Addis Ababa kwenye mkutano mkuu wa viongozi. Sasa kama kuna huu msukumo, hata nchi ya Afrika Kusini imesema kwamba inaweza ikaanzisha Kiswahili, lakini tunasubiri kuona watu wa ngazi za chini, yaani watendaji wakuu niseme, kuanzia ngazi ya mawaziri kuteremka
Washaanzisha katika mitaa kufikia mpaka wahariri wako,
mpaka wahariri wakuu, mpaka walimu mpaka wahariri wakuu.
Mimi nafikiri
Umeona? Kwa hivyo tutegemee kwamba labda kuna mabadiliko, lakini hatutegemee kwamba tunaona hali ambayo kidogo ilikuwepo kabla ya kuzungumza hawa marais.
mimi ninachoweza labda kuongeza kidogo hapo, nafikiri kama alivyosema ni sheria imewekwa ama kama sio sheria kwamba inabidi Kiswahili kifundishwe, lakini shida iliyopo kama alivyosema mama, wakufunzi wapo? Kwa sababu wanaweza ukaweka sheria lakini hakuna watu ambao wanaweza wakaiendeleza. Kuiendeleza kivipi? Tukija kwenye upande wa kufundisha Kiswahili, je, wapo walimu wa kutosha ama wakufunzi wa kutosha kuanzia ngazi ya chini mpaka chuo kikuu? Kwa sababu kama chuo kikuu hakuna profesa tuseme ama lecturer ambaye anajua Kiswahili na anakifundisha kabisa, tukiwa hapa Rwanda, siongelee Tanzania.
na mfumo haujafungua milango ya watu kuja kutoa huo
Ehe.
Kuingia itakuwa ni tatizo.
ujuzi kutoka nje.
Hiyo itakuwa ni tatizo kwa sababu hata wanaoweza kufundisha Kiswahili wanaweza kufundisha Kiswahili ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mtoto anasema amesoma Kiswahili lakini sio kile Kiswahili sahihi. Na unakuta anaenda huko anasema anaongea Kiswahili lakini wanasema hichi ni sio Kiswahili sahihi. Kwa hiyo nafikiri ni hiyo mifumo na milango kufunguliwa kwa wengine kuweza kuingia.
Lakini pia kidogo, dakika moja, yani sekunde moja tu, kitu kuongezea dada hapa alichosema. Watu nadhani wasikosee mambo, yani wasichanganye vitu viwili tofauti. Kwa sababu tunaposema Kiswahili kuna Kiswahili sanifu na Kiswahili cha kuzungumza cha kawaida. Umeona? Sasa mimi na wasiwasi kwamba wanaposema Kiswahili basi tunahitaji wale wakufunza ambao kidogo wamebobea ama linguistic katika lugha ya Kiingereza. Hapana. Hawa ni muhimu, ni kweli, na hawa watapitia katika mtaala wa elimu kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Hiyo ni muhimu sana. Lakini kunahitaji sera maalum ambayo inatakiwa iwahamasishe watu. Hata mimi nikienda sokoni sitahitaji PhD holder, kwamba sitahitaji mtu ambaye ana PhD katika Kiswahili. Nitahitaji mwananchi wa kawaida, hata muuza nyanya, hata mwendesha pikipiki, hata mwendesha baiskeli aweze kuzungumza.
Kwa hiyo watu wafanye mazoezi ya kawaida, na wanaojua chochote kile Kiswahili chochote kile wajaribu kukitumia.
Ndio, wazungumze Kiswahili. Ndio.
Ukitumia.
Naam, labda nikushukuruni, niwashukuru sana waalikwa wangu kwa sababu mmetendea haki kipindi na tumemaliza kwa topiki ya Kiswahili kwa sababu kipindi hiki kimeendeshwa kwa lugha ya Kiswahili. Ni kushukuru sana Kemirembe kwa kuitikia mwito wangu, na nakushukuru sana mhariri mkuu Silvanus Karemera kwa kukubali kuwa na sisi katika kipindi hiki cha 360.
Asante.
Asante, nashukuru pia.
Nakushukuru wewe ambaye umekuwa ukitizama kipindi hiki ukifuatilia yaliyojiri kwa jicho la 360 kuangalia ni nini kilichojiri katika ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini hapa, ambapo hiyo jana alipokelewa na mwenyeji wake Ikulu, na pia kulikuwa na dhifa maalum ya kitaifa kwa ajili ya kumpokea nchini hapa. Na leo hii tumekupitishia jicho letu kama wanahabari na wachambuzi kuangalia kwa namna zote yale yanayohusu ziara hii na mikataba ambayo imesainiwa na maeneo mbalimbali ambayo yeye pamoja na ujumbe wake wameamua kutembelea ili uweze kwenda nasi, kwa sababu jana kulikuwa kuna malalamiko kwa watumia lugha ya Kiswahili kwamba rais wa nchi inayotumia Kiswahili, watu mnaongea kwa Kinyarwanda, hatujapata ujumbe wa kutosha kujua nini kinachojiri. Kwa hiyo tumejaribu kuwapa angalau yale yaliyojiri kwa kifupi. Mimi ni Ruziga Emmanuel Masantura na hii ni Rwanda Television. Tunakushukuru kwa kuwa mtazamaji mwema.